Tuanzie kule mkoani Tabora ambapo mwanaume mmoja aitwaye Hamis Makangale, mkazi wa kijiji cha Isenga wilayani Uyui katika mkoa huo, ameitelekeza familia yake, na hii ni baada ya mkewe kuuawa kwa kuchomwa kisu na watu wanaodaiwa kuwa ni majambazi waliovamia nyumbani kwake. Mauaji hayo yanahusishwa na mgogoro wa kifamilia kama anavyotueleza Juma Kapipi.
Naam, hapa ndio nyumbani kwa marehemu Masele Mrisho ambaye aliuawa hapa mlangoni wakati akifungua mlango baada ya kugongwa na majambazi hao ambao walikuja majira ya saa 2:30 hivi za usiku. Mara baada ya kuchomwa na kisu, Masele alianguka hapa na hatimaye kupoteza maisha. Kwa sasa nyumba hii hakuna mtu anaishi hapa, familia nzima imeondoka hapa.
Baada ya kuoa huyu bwana alikuwa na mke mmoja, baada ya kumuongeza kuoa huyu Bi Masele Mrisho, basi huyu bi mkubwa alipata chuki sana. Alipata chuki moja kwa moja, akasema mimi bwana nitakukomesha, na kweli kukomesha ndio matokeo yake ndio haya, akamuua mke mwenzie.
Na uhakika kwamba ni yeye ndio alisababisha mpaka mauaji haya?
Tuna uhakika maana baada ya upelelezi ya kumkamata askari walipomkamata yule mama na kumpeleka kule, akaanza kutaja mmoja baada ya mwingine. Akamtaja Juma, akamtaja na Mwache, ndio alifanya tukio hili.
Ni kweli toka baada ya kupigiwa simu nilipofika pale kwenye tukio nilikuta mme wa marehemu ni kweli akiwa kapoteza fahamu. Na toka hapo naonyesha mpaka mazishi yamefanyika, na maanisha akawa ni mtu mwenye kupoteza fahamu. Sasa tu baada ya kumaliza mazishi mimi nilirejea nyumbani, na baada ya kurejea nyumbani tayari yule mzee akawa ameondoka kuelekea.
Sasa tuna wasiwasi kutokana na tukio hili kwa sababu lilimchanganya naye akili, anaweza kuwa labda amejiua au amechanganyikiwa tu, labda sijui yuko wapi. Sasa tunakuwa hatuelewi, ndio maana tukatoa taarifa serikalini watusaidie.
Hapa ndipo mahala ambapo umehifadhiwa mwili wa marehemu Masele Mrisho baada ya kifo chake. Mimi ni Juma Kapipi, AzamNews, Tabora.